Unajaza mate ya kutosha kwenye tundu la mtu, unakuta sikio la huku la huku. Ah, I say. Tumejua kuaibika wanangu. Halo, kasheshe. Unaona hii comment hapa? Ah, I say nimejua kucheka leo. Okay. Unajua hivi kwenye masikio kuna nerve endings nyingi sana. Ni miongoni mwa sehemu ambazo unaweza ukafikia zile points muhimu na kusisimua mwili wa mtu kupitia ubongo moja kwa moja. Namaanisha ya kwamba kwenye masikio si kiumbe wa kike si wa kiume, wote wakisogelewa eneo hili wanapoteza uwezo wa kucontrol au kujizuia kuhandle zile feelings zinazotokea au wanazozisikia baada ya kufanyiwa hiki kitu. Sasa kuna mtu huko sijui nani kakabidhiwa kaenda kajaza mate maskini kwenye masikio ya watu, nakwambia mpaka mtu anakung'uta hivi mate yatoke. Anyways, cha kufanya iko hivi, kwenye sikio kunakuwa sensitive sana sana kwa codes mbili tu. Kwanza kupitia sauti. Sauti inatakiwa ile wanaita ku whisper, nadhani kama kunong'ona fulani, lakini kwa voice ambayo ina toni fulani, nadhani wananielewa wataalamu. Lakini pili, kwa joto. Kwa unaweza ukasogeleza mdomo ukawa kama una hema pale karibu na sikio, sio uheme kama mtu amekimbiza au kama ndama anavyohema, hapana. Unahema tu vizuri pale kwenye sikio, mtu anasisimka. Sio wa kiume, sio wa kike, sio kulamba. Inawezekana kuna watu wanalamba, lakini sijui, sijaona kama ukiweka mate pale ya kutosha sikio linasisimka. Mimi kwa kweli sijui. So, kama wewe unafahamu, unadhani ni kweli unatakiwa kulamba au kuna code nyingine ya kucheza na masikio, tuambiane hapa kwenye comment. Hizi comment za kwamba kuna mtu huko katuaibisha, sijajua kwa kweli ni kabila gani, lakini kama kuna mtu ametuaibisha huko, natamani ziishe hizi comment, tuendelee kujifunza na vitu kama hivyo. So leo nataka tufanye kama poll kwenye comments, kama sikio kwako ni sehemu mojawapo ambayo inaweza kufungua hiyo nyumba na kuangusha huo mjumba wote, tuambiane kwenye comment hapa. Lakini pia sio mbaya ukituambia namna ya kucheza na sikio kwenye comment. Tafadhali share nasi namna gani kitaalamu unadhani mtu anaweza akacheza na sikio kana kwamba anayekutana naye kwa wakati ule akaenjoy hiki kitu. Unaweza kushare makala hii na rafiki ili naye ajifunze. Kumbuka hii ni SWAHILIMEDICS, jitambue, jitibu, jiamini.